Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya WazoHuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Kwa kutambua umuhimu wa kilimo hapa nchini na kwa kutambua faida nyingi ambazo nimeshasema pale awali, ndio maana sisi tumetilia mkazo na hivi sasa tumeamua kutekeleza baadhi ya mabadiliko makubwa ambayo tunaamini yatasaidia katika kuimarisha kilimo chetu hapa nchini. Moja ya mabadiliko ambayo tunatakiwa kuyafanya ni hili la kuwa na sera na sheria mpya. Katika sheria hii mpya tunakusudia itasimamia ardhi yote ya kilimo. Sasa hivi katika maeneo mengi ikiwemo wilaya ya Mvomero, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mnabadilisha ardhi ya kilimo mnaweka kuwa ya makazi, wakati tukijua watu wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Idadi ya watu kwa mwaka sasa hivi inaongezeka kwa 3%. Tutakuja kufika kipindi watu wamekuwa wengi, ardhi yote imekuwa makazi, hatuna mahali pa kulima, hatuwezi kuwalisha hao watu ambao tumewazaa. Kwa hiyo ni muhimu sasa tuanze kulinda kwamba eneo lililotengwa kwa ajili ya kilimo libaki kuwa la kilimo. Makazi tujenge maeneo ya ardhi ambayo haifai kwenye kilimo. Hiyo ndio itakayotusaidia na ndio itakayolinda maslahi yetu na kutuhakikishia usalama wa chakula kwa 100%. Jambo la pili ambalo nataka kusisitiza, wamesema kwenye changamoto waliokuwa wanawasilisha hapa kwamba hatuna bima ya mazao. Mimi nawaambia katika mabadiliko makubwa tuliyoyafanya ni pamoja na kuanzisha bima ya mazao. Bima imeshaanza. Kinachohitajika sasa ni kuwaelimisha wadau mbalimbali wakiwemo wananchi kupitia vikundi, vyama vya ushirika, watu binafsi, wapate elimu ya kutosha namna wanavyoweza kupata hizo huduma za bima, ili tuondokane sasa na kile kilimo ambacho tulikuwa tuna wasiwasi. Unawekeza kwenye kilimo, ikitokea ukame unapoteza kila kitu. Unawekeza kwenye kilimo, yakitokea magonjwa unapoteza kila kitu. Yakitokea mafuriko unapoteza kila kitu. Masoko yakishuka unapoteza mtaji. Tumeliona hilo, ndio maana tukaamua kwamba tuje na kinga, na kinga ni kuanzisha bima ya mazao. Hii bima ya mazao itawasaidia sasa wakinga. Ukichukua bima ya mazao, ukame ukitokea utafidiwa, utarudishiwa mtaji wako, utaendelea kulima. Ita encourage investment katika maeneo ya kilimo. Kwa hiyo zile riski zilizokuwepo kwenye kilimo sasa hivi sisi tunasema tumeshazihedge, na sasa ni fursa pekee kwa wadau mbalimbali kuchangamkia fursa hii. Hili ni swala la muhimu. Jambo la tatu naotaka kusisitiza, ili tuweze kuwa na takwimu sahihi, ili tuweze kujua ardhi sahihi tunayolima, ili tuweze kujua uzalishaji kamili tunaozalisha hapa nchini wa mazao yote ikiwemo mpunga, ni muhimu tukawa na daftari la kudumu la wakulima ambao tunawatambua, ambalo litaorodhesha, litaonyesha mkulima huyu analima eneo lenye ukubwa kiasi hiki, analima mazao haya, anazalisha kitu hiki, na hivyo itatuwezesha hata takwimu za uzalishaji kuwa ni sahihi zaidi kuliko ilivyo sasa. Ndio maana kama wizara tumeamua kwamba lazima iwe ni lazima kwa wakulima wote sasa wasajiliwe, wawe kwenye daftari la kudumu, tuwe na kanzidata. Ulimwengu leo umebadilika. Watu wanapokula chakula wanataka waweze kutrace, waweze kujua hiki chakula tunachokula leo nani kazalisha, kimezalishwa wapi. Sasa ili hayo yawezekane, ni lazima tuwe na usajili wa wakulima, tuwe tumewasajili, tumewaweka kwenye kanzidata na tuwe na barcode. Tena kwa mradi mzuri kama huu wa mpunga, huu wa Morogoro unasema mzuri, mimi nafikiri cha kwanza mchukue na barcode kabisa, ili dunia ikinunua huu mchele wajue huu mchele ni wa mgombea. Lazima kuwe na utambulisho wa namna hiyo. Hiyo ndio dunia inavyotaka kwa siku za leo. Hili ni swala la msingi sana. Jambo la nne nataka kusisitiza, hatuwezi kubadilisha kilimo, hatuwezi kubadilisha kukiweka kuwa cha kibiashara kama Hatutaendelea kama tutaendelea na kutumia mbegu zisizo na ubora unaotakiwa. Lazima tuwekeze kwenye mbegu bora, lazima tuhamasishe wakulima wakanunue mbegu zilizo bora, zilizofanyiwa utafiti, zenye uwezo wa kuzalisha zaidi, zenye uwezo wa kuongeza mazao, zenye uwezo wa kustahimili ukame, zenye uwezo wa kutumia maji madogo kama mlivyosema kwenye mpunga, na zenye uwezo wa kuhakikisha kwamba sasa tunavuna vizuri na watu wanakula maisha vizuri. Hiyo ndiyo njia pekee tutakayoweza kufanikisha katika kilimo chetu. Kwa hiyo ni muhimu jitihada hizi, ni muhimu wadau wote tukahamasisha, kila mmoja wetu akawaelimisha wananchi katika kuhakikisha tunakuwa na mbegu zilizo bora. Lakini pamoja na mbegu bora, tunataka matumizi sahihi ya mbolea. Sasa hivi mmezungumzia pale, nimeona mnazungumzia smart agriculture. Watu sasa hivi wanazungumzia kwenda kwenye organic. Kama tunakwenda kwenye organic, mbolea tulizozikataa miaka ya nyuma, zile za mbolea za wanyama, samadi, sasa hivi ndio zinachukua nafasi kubwa. Kwa hiyo tuangalie mbolea tunazoweza kuzitumia, zile ambazo sio zile za viwandani ambazo zinaharibu ardhi yetu, tuanze kutumia hizo, zitatufanya kwamba tuzalishe chakula ambacho kitakuwa na wapenzi wengi na watu wengi wanaotaka kula vyakula ambavyo ni organic. Sasa hili nilifikiri nalo ni swala muhimu sana. Lakini jambo la tano unaotaka kusisitiza, tija. Tija iko chini. Nitegemea nione hapa kwenye eka moja sasa hivi, baada ya kufanya utafiti, gharama zetu zimekuwa ni shilingi ngapi kwenye uzalishaji, ili tuweze kuona tunatoka kwenye uzalishaji kilimo cha kujikimu sawa, tunaenda cha kibiashara. Lakini ili niwekeze kwenye ekari moja, how much do I need to have in my pocket? Na ili niweze kuhakikisha kwamba nimefanya biashara nifanyeje? Kwa mfano kwenye mahindi tumegundua kwenye mahindi kwenye ekari moja, kwenye maeneo wanayotumia mbolea wanahitaji takribani 500,000 za Tanzania kwenye ekari moja, ili aweze sasa kuzalisha, awekeze pale, alime kuanzia kuandaa shamba, kupanda, kulima, kupanda, kupalilia, kuvuna, kusafirisha, mpaka hadi kwenda kuhifadhi, mpaka anaenda kuuza, anahitaji karibu 500,000. Sasa swali langu, kwenye mpunga tunahitaji shilingi ngapi? Sasa hili nataka, najua kwamba mnalo, tapenda kwamba tujadiliane, tukubaliane, ili tunapowaambia watu wakawekeze, tumwambie ukiwa na 300,000 unaweza ukalima, ukiwa na 600,000 unaweza ukalima, ukiwa na 1,000,000 utalima hivi. Hatuwezi kuhamasisha kilimo bila kuwa na takwimu sahihi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni eneo ambalo mtashare, na kwa sababu kuna nchi nyingi wataweza kushare uzoefu wao na wataweza kulizungumzia vizuri. Kwa hiyo mimi ninachosema, lazima tuongeze tija, tuongeze maarifa. Kilimo cha mazoea, kilimo kile ambacho watu walianza walikuwa wanalima, unaenda tu maada unalima, tumekuta babu analima na leo unaendelea kulima, hakipo, kimeshapitwa na wakati. Kilimo cha leo kinataka kama yule dada yule aliyefungua saluni, una invest kwenye kilimo, unapata hela, unaenda kuwekeza kwingine huko, sasa unaanza kupeleka tu hela. Teknolojia ikafanye kazi. Dunia ya leo imebadilika. Eti wewe mkuu unataka uende ukalime jembe kila siku, una umri huu? Sio wakati wa kulima kila siku. Sasa hivi ndio tunahitaji unakaa nyumbani na mke wako mnacheka, una switch trekta linaenda shambani lenyewe, linalima huko, una switch linafanya kazi lenyewe. Ndio maisha yalipofika. Kilimo kinahitaji brain, sio nguvu. Sasa mimi nahamasisha nguvu, nguvu, tumepitwa na wakati, na wenzetu wametusaidia, wanakuja na teknolojia za kisasa. Hasa na sisi tuseme teknolojia ndio solution ya matatizo yetu na majibu kwa maisha yetu. Huwezi kuwa na maisha mazuri kwa kutumia teknolojia ya zamani. Eti jembe la mkono. Nani hapa kati yetu anataka kwenda kulima? Kwanza after all, kulima ni adhabu. Mungu alituambia kulima ni adhabu. Baada ya kutenda dhambi alitupa adhabu tukalime. Nani anapenda adhabu? Hakuna. Kwa hiyo we must come up with a new technology, very good technology, well innovative technology ambayo itaimprove maisha yetu na itafanya kila mtu aenjoy, uone kilimo sasa sio adhabu. Sasa hivi kwenda kwenye kilimo inakuwa kama ni adhabu. Mimi naamini haya kwa kweli yamepitwa na wakati. Tunahitaji kuongeza thamani. Hili ni eneo lingine. Nimeona mnaanza, wametusaidia mashine za kuongeza thamani na hatuitilii mkazo.
Sasa hivi badala ya kuuza ule mchele, badala ya kuuza mpunga, tunauza mchele. Zile pumba tunazitumia kwenye mambo mengine. Na hapo wataalamu sijui mmedanganya. Maanake mimi I'm suspecting these experts, they might have cheated us. Mnaweza kutengeneza waini kutoka kwenye mchele. Mimi sijawahi kuiona hiyo waini, muilete tuionje hapa leo. Kama tunaweza kupata waini kutoka kwenye mchele, tunaweza kupata mpaka kalamu. Hivyo ndio vitu tunavyovihitaji. Tusiongee tu vikaishia. Mimi nataka mnipeleke huko vinavyotengenezwa, huko viwanda vya kutengeneza kalamu, vya kutengeneza waini nikaonje. Hayo ndio maendeleo tunayotakiwa kuyatangaza, na kama mmefikia hapo, huu mradi una mafanikio makubwa na uhakika wote walioshiriki kwenye huu mradi, hata mbinguni mtafika, hata mbinguni mtafika. Kama ndio tumefikia hatua hiyo, ni muhimu sana, lakini nataka kusisitiza value addition haina mjadala. Value addition ili tuweze kuproduce product mbalimbali, tuweze kuzalisha vitu vingi, ni muhimu tukatilia mkazo. La mwisho ni masoko ya uhakika. Watu wengi Tanzania wanalima, lakini masoko hawajui yako wapi. Lakini sisi tumesema kama serikali, kwa mara ya kwanza tumeunda kitengo cha masoko Wizara ya Kilimo. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha masoko yanapatikana. Tunawaambia wakulima masoko yako huku, wewe nenda kazalishe, nenda kalime, lete tuambie una nini, tutawapa taarifa zote za masoko. Na ndio maana katika sera mpya tunasisitiza kilimo cha mkataba, ili uwe na uhakika unataka kwenda kuuza wapi. Hakuna biashara siku hizi ya kubahatisha. Biashara zote sasa hivi unaingia mikataba huko, mtu anakwambia nitanunua tani kadhaa, mnasainishana mkataba, unaenda kuwekeza ukijua soko lipo. Lazima tutafute masoko. Haya yote yatatusaidia sana.